Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, bila kusahau Warundi wananiita Urasese Umurara. Leo tunapiga mastori. Tuko maeneo ya sokoni hapa na tutaweza kufahamu mawili matatu kwa ajili ya wenzetu ni wafanyabiashara na tutaweza kupiga mastori na wenzetu Warundi. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, Warundi wananiita Urasese Umurara. Ya, tunaendelea na mastori. Ya, brother. Piga tano kwanza hapa. Tano moja hiyo. Toa bifu. Ya, mambo vipi?
Poa poa kabisa kaka.
Ya, wewe unaitwa nani?
Naitwa kwa jina naitwa Nkurunziza Patrick. Ni muuzaji wa biashara kama hivi machaja na maredio kama hivyo.
Ya, hivi ni changamoto zipi unazipata kwenye biashara vyako?
Yaani changamoto zilikuwepo kwa katika hivi biashara tunavyoviuza hapa. Kuna betri hapo nakuta kuna betri kabisa wanaoturanguliza huko. Yaani mteja anakuja kuinunua, kumbe hiyo betri nakuta hiyo betri ni feki. Changamoto sasa zilikuwepo katika biashara, wanavirudisha alafu napata nani, unapata nani sehemu ya kuomba yani hivyo. Na machaja hapo nakuta kuna chaja ambao kule wanatuuzia kule, unakuta chaja haiwaki.
Okay.
Ndio changamoto zilizopo kwa hizi biashara ambazo tunavyoviuza.
Okay. Ah, pole sana mwanangu.
Ni hatari.
Hatari sana. Ya, tunaendelea na mastori. Ya, brother mambo vipi?
Shwari kwema?
Ya, poa. Fresh.
Shwari.
Ya, tulipenda kwanza tujue mahana ya mteja ni mfalme.
Ndiyo. Maana mteja ni mfalme jamaa langu. Mteja akija kivyovyote inabidi umpokee.
Ya, hivi ni changamoto zipi unazipata kwenye biashara brother?
Yaani changamoto ambazo nakutana nazo hapa, yaani mtu anapeleka kitu baada ya muda kidogo anarudi eti kimeungua. Hiyo ndio changamoto.
Ah, pole sana.
Asante sana kakaangu.
Ya, brother amekimbia huyo. Ah, brother, naona kuna mteja hapa. Ah, ise, nyama sana. Ya, mambo vipi?
Fresh.
Ya, huyo unaitwa nani?
Naitwa Kiza Mzanzibari hapa.
Ya, hivi unaweza kutupatia sifa tatu za Wabembe?
Sifa tatu za Wabembe.
Ya.
Sifa gani kwanza? Kwa
Sifa yoyote ile tu.
cha kwanza, Wabembe ni watu wazuri sana.
Ndio.
Cha pili ni watu ambao wanajiamini sana. Lakini sijui kama wanajiamini kwa nini, sema tu sijaelewa kitu ambao wanajiaminia.
Okay. Ya, hivyo kwambia ukiuliziwa mahana ya mteja ni mfalme, wewe kama wewe unaweza kufafanua nini hapo?
Mteja ni mfalme. Yaani mteja kama vile mteja akija kusholea hapa, kama vile maisha yako na kama vile kusaidizana, ndio kitu ambacho anaita mteja ni mfalme. Kama vile maisha yanaendelea mdogo mdogo.
Okay.
Ndio mteja ni mfalme kwa Kiswahili.
Okay. Ya, mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara. Blaza, mambo vipi?
Kama kawa, niko poa kama yote.
Ya, huko poa? Shosho kali. Ya, poa. Hapa tuko kwenye biashara na tulipa tulizie changamoto zipi ambazo mnazipata kwenye biashara blaza?
Changamoto kama zote, mazingira ambayo unayoona tunayofanyia biashara, mazingira mabovu yenyewe, tunakimbizwa viongozi kila dakika, so inakuwa ni ngumu sana wakati mwingine tunapofukuzwa maeneo tunayofanyia kazi, kwa vitu kama hivyo, yeah.
Okay. Ya, sawa. Hivi wakisema mteja ni mfalme ina maana gani?
Mteja ni mfalme kwa sababu unajua si tupo hapa kwa ajili ya wateja, asipokuja hatuli.
Okay.
Kwa hiyo ndo tunafanya biashara kwa ajili ya watu, kwa hiyo tunachukulia kama wafalme, unavyosikia mfalme ndo hivyo, yeah.
Ndio. Ya, asante sana.
Yeah.
Ya, mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara. Leo tunapiga mastori na wafanyabiashara mbalimbali. Ya, brother mambo vipi?
Ah, shari baba.
Ya, huko poa?
Niko poa kabisa.
Ya, hivi unaitwa nani?
Jeremiah Mshindi.
Ya, wewe ni mfanyabiashara?
Yeah.
Okay, tulipea tuelewe maana ya mteja ni mfalme.
Mteja ni mfalme kwa sababu wewe unakuja kuuza hapa biashara kwa sababu wewe hujajua hata mtu ambaye hujui ambaye hataki kuja kusholea, lakini akikuja hapo unamshika vizuri kwa sababu anakupatia kitu ambaye na wewe ujisaidia kwenye maisha ya mbele.
Okay.
Ndio maana tunasema mteja ni mfalme.
Okay.
Eh,
Ya, hivi ni changamoto zipi ambazo mnazipata kwenye hii kazi yenu?
changamoto ni mingi sana. Unaweza kuleta biashara afu mtu akibeba mguu ambao uko tofauti ukakuta hapo naomba, kwa sababu kile ambaye kinabaki hapa huwezi kunani kupata mguu mwingine wa Wa kuendelea kuuzisha viatu. Ndio maana itakuwa hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana hapa na hii biashara. Alafu unaweza kutuma na mzigo, mzigo wenyewe ukikuja ukakuta miguu ambayo iko tofauti, unakuta hapo biashara kunaomba hapo.
Ah, pole sana.
Pole hapo. Ndio hivyo basi, ndio hivyo biashara sisi.
Asante sana. Ohe, mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara. Tunazidi kupiga mastori na watu tofauti tofauti. Blaza, mambo vipi? Ya, mambo vipi?
Ah, poa.
Uko fresh?
Yeah.
Ya. Unaitwa nani?
Trufu.
Okay. Hii ni Alexander TV na labda unaweza kupenda kuambia mashabiki wa Alexander TV uambie wa subscribe.
Yeah. Wa
Washabiki wa Alexander TV wa subscribe. Ha? Sema subscribe. Subscribe. Ah, subscribe. Brother, mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara. Brother, ameshinda kusema subscribe, labda unaweza kujaribu kusema subscribe.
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 Ya unyama fulani, subscribe.
Subscribe.
Subscribe. Ya, wewe ni mfanya biashara?
Ndio mwanangu.
Ya, poa, tulipenda tuelewe kitu kimoja, tulipenda tuelewe maana ya mteja ni mfalme bana.
Mteja ni mfalme kwa sababu wanakuja kuuza kwa sababu nataka hela. Alafu mteja nakuletea hela, ndio maana tunasemaga mteja ni mfalme kwa sababu nakuletea hela na hela ndio utakayo. Ndio maana tunasema mteja ni mfalme.
Okay. Ya, brother, salama?
Salama kaka.
Ya, wewe ni mfanya biashara?
Ndio, mimi mfanya biashara.
Ya, tulipenda tuelewe changamoto za biashara.
Changamoto za biashara ni tofauti sana sana sana, kama hizi za kutelekwa chini chini hivi, tofauti na zile za dukani. Changamoto za hapa ni nyingi sana. Ya, changamoto ya kwanza mimi naweza kusema yani kutokana na hizi biashara za kutereka hapa, labda kama hiki kipindi cha mvua, hiyo ndio changamoto ya kwanza, kwa tunaanika anua anika anua muda wote. Kitu cha pili ni jua. Ya, cha tatu sasa ndo funga uso yani. Ni kuwa unamuuzia mteja zaga fulani hivi, halafu analipeleka nyumbani kama dakika 5 hivi unaona limerudishwa kwamba limefanyaje, limeungua. Ya, hiyo ndo yani hiyo ndo naweza kusema ndo inapelekea sisi wenyewe tuone kabisa kweli hizi bidhaa za kuanika zinatuletea shida sana. Ya.
Ya, asante sana. Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara. Leo tulipiga mastori na wafanyabiashara mbalimbali, lakini pia ni wenzetu Warundi, na ndio maana wananiita Urasese Umurara. Ya, kama ni mara ya kwanza kuzungukia hapa, fanya kama una subscribe, ku like na ku comment. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.